Wezai, wagombea wenu vipi huko walivyokuwa
He! Sisi kikweli sio wagombania wetu, wagombea wetu, yani huyu mtumishi wetu wa huku. Unajua kiongozi wetu anatupenda sana.
kiongozi
Kwa hiyo huwa kuna muda anafanyaga vitu kwa ajili ya yani ya kujitoa.
Kwa kujitoa.
Kwa sasa akasema jamani, mimi naona tukatufungulia hapa machinjioni. Kwa akaita wauza nyama wote wamevaa pendeza, choma nyama tu wale nyama bure. Sasa kisheria hauwezi kula nyama bila kameramani, hiyo si unatambulisha. Sasa watu wana maneno, unajua huku sitakigi maneno. Hata mibabu wa msaada ikianza kugawa, ukishaanza kutetea maneno, si Afrika Mashariki mwaka 1960 unatutibua.
Hamtaki.
Yaani gafa pale tutakuchukia.
Sasa nyewe mnatakaje?
Na ile mijungu tatokea vita pale mpaka wale Waarabu watakimbia kwenye gari.
Nyewe sasa mnatakaje?
Asira kula kwanza, maneno baadaye. Na ukishatupa chakula tunaondoka.
Kwa hiyo nataka chakula kikija mpewe, hamtaki maneno.
Kwa hiyo hamna jema. Yani sema maneno mengi hatutaki.
Aha.
Weka muziki, acha maneno, weka muziki, yani acha maneno, weka vilaji.
Ndio nyewe mnavyopenda.
Basi ndio mnyama imetandazwa imemeremeta mifuta.
Nyama
Maba meru meru steki.
zimeshachomwa hapo.
Wageni rasmi wamefika nakwambia. Mheshimiwa yule anaanza tu. Jamani, machinjio yetu. Kuna vyakula jamani. Tunakula toka pamoja. Hajamaliza pale watu washarukia majiko. Anabaki kwenye mic. Hey, awe hata wewe unakula. Hata wewe, sekunde kwa upe pale. Watu hawana moyo wa subira.
Ehe.
Kulibaki kama kweupe gea.
Walikula nyama zote?
Oh, kuna kilichobaki. Kweupe, mheshimiwa kabaki basi jamani.
Usiniambie. Kwa hiyo alikuwa anaelekeza nini?
Sasa naelekeza jinsi ya eneo letu la Vingunguti.
Aha.
Kwa yeye mwenyewe kwani katusahau. Aliwaitaga Waarabu tukaletwa mapipa ya biriani ya ngamia nusu tuuane.
Ndiyo. Siku hiyo ilivyokuwa balaa.
Mpaka yeye anatangaza, jamani, Waarabu sogeeni hao nawajua.